Ni kama sisi tu hapa. Niliwaambia moja kati ya ujinga ambao unaweza kuambia moyo wako ukaamini ni kwamba wewe ni mdogo. Moja kati ya ujinga ambao ukifanikiwa kuambia moyo wako alafu ukaamini ni ujinga ambao utakuja wewe sio mdogo. Wako vijana kama wewe wanafanya mambo makubwa katika taifa letu. Nilikuwa namsikiliza kijana mmoja mdogo, nafuatilia ushuhuda, kijana mmoja mdogo amemaliza chuo mwaka juzi, mwaka jana, ana biashara ya kompyuta. Anasema, anatoa picha zake. Anasema wakati anamaliza chuo alimtumia mama yake tiketi ya ndege kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam ahudhurie mahafali. Mama yake ametoka nyumbani akiwa maskini, amechoka, amefika chuo anasoma huko anapambana. Graduation yake badala ya kuomba fedha nyumbani kwao za kuombea kufanyia graduation, leo anatuma tiketi ya ndege kwa mama yake aje ahudhurie graduation. Wewe kwenye graduation unaomba mpaka pesa ya keki. Una shida wewe. You have a problem in your mind. Kuna mtu amekudanganya, unadhani wewe ni mdogo. No, huna akili. Na naposema huna akili sina maana ni mpumbavu. Huna akili za kukusaidia kutoka kwenye shida yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nasoma chuo kikuu cha SUA pale, nilikuwa na biashara mbili. Bomu hilo hilo, tatu actually to be precise. Nilikuwa nalima nyumbani, nafuga nguruwe, na saluni ya kiume, nauza na t-shirt. Na huku nasoma. Wewe unasema boom halitoshi. Una matope mengi kichwani. Nasema una matope kichwani. Semina hii ikusaidie kuondoa matope kichwani. Bwana asifiwe sana. Kwa wale wanafunzi na kwa vijana wengine hapa, nawaambiaga mara nyingi, sisi tuko nyuma. Ukizaliwa Tanzania unakuwa nyuma ya timeline ya maisha yako kwa miaka 5. Yaani ukizaliwa Tanzania wewe uko nyuma ya maisha yako kwa miaka mingapi? 5 tayari. So ni makosa kuwa Mtanzania alafu unafanya vitu vyako kivivu vivu tu. Unazidi kujichelewesha, unarefusha kipindi chako cha kuteseka. So tuliona huyu nabii akamwambia mwanamke, una nini nyumbani? Akasema na sina kitu. Tatizo la kwanza, hana kitu. Alafu ila chupa moja tu ya mafuta. Akasema nitaanzia hapo kwenye chupa ya mafuta. Akasema wao na chupa ya mafuta, lakini tatizo nao ni kwamba una vyombo vichache. Yale ambayo mataka nifanye hayataweza kutimia kwa vyombo ulivyo navyo. Kwa anasema nenda katake vyombo, anasema usitake vichache. Nenda kazime vyombo kwa majirani zako, wala usitake vichache. Tulisema pale nenda kazime vyombo, manake nenda kaongeze uwezo. Hakumwambia akaongeze mafuta, alisema akaongeze uwezo. Increase capacity. Moja kati ya watu ambao mimi pia nawaambia ukweli, saa ya mafundisho sio kwa ajili yenu tu, ni kwa ajili yangu pia. Kuna kijana mmoja namfuatilia mtandaoni, mmoja kati ya kwenye maisha ya kuna kitu kinaitwa mirrors and maps. Kuna watu ambao huwezi kuwafikia, lakini unawatazama mambo ambayo wanafanya na wewe ungeweza kufanya. Niliwaambia kuna kitu ambacho kinaitwa financial gap. Gap. Wewe unaangalia wenzako wanafanya nini, wewe unafanya nini. Nisikilize niwaambie kitu nyie watoto wa Mungu ambao mko mahali hapa. Moja Kati ya ugunduzi mkubwa ambao uliwahi kufanyika duniani ni ugunduzi wa tairi. Sawa? Tairi liligunduliwa mwaka 4200 kabla ya Kristo, Iraq. Sawa? Sasa leo hii huwezi kukaa ukafanya mkesha unamwomba Mungu ugundue tairi. Walishagundua tairi huko nje. Sawa? So don't try to reinvent the wheel. Point yangu ni kwamba wako vijana kama mtu anafanya kitu ameshatoboa tayari, wao usijaribu kutengeneza kingine. Copy hicho kilete kwenye mazingira yako. Angalia vijana wenzako wanafanyaje, wewe jifunze kwao, alafanya haya mambo kwenye maisha yako. Don't try to reinvent the wheel. Bwana asifiwe. So lazima upige mahesabu kwamba hapa nilipo mimi, umri wangu, majukumu yangu kwa maisha yangu, majukumu yangu kwa familia yangu, majukumu yangu kwa kizazi changu, ninafanya kiasi gani na nadaiwa kiasi gani. Alafu angalia na watu wenzio ambao wana umri kama wa kwako, wanafanya kiasi gani na wanadaiwa kiasi gani. Ukishaona hiyo gap sasa, upige mahesabu kwamba napaswa kufanya nini niweze kufika hapo napotaka kufika. So mimi nikawa naangalia leo, kuna watu nawafuatilia, mmoja anaitwa Apostle Emmanuel Iren, yuko Nigeria, mwingine anaitwa Apostle Femi Lazarus. Hao vijana ni umri wangu sawa, yani umri wangu na wakwao ni sawa. Femi tunafanana umri. Irene Emmanuel amezaliwa mwaka 92, ana umri kama mke wangu. Lakini Emmanuel Irene wa 92 ana branches zaidi ya 33 duniani kote. Alafu hivi tunavyoongea yuko kwenye huduma Ulaya. So leo hii ameingia Ireland, baada hapa tena Manchester, baada yani, umenielewa? Alafu wewe uko hapa Kaumba, alafu unajiona kama unafanya kazi, alafu unamtumikia Mungu mmoja. Mimi nawaambiaga hivi, hii kitu nishakuambia. Matatizo yote ambayo unayoona hapa kanisani ni kwa sababu ya uwezo wangu ni mdogo. Mmenisikia? Mpelike. Sio kwa sababu Mungu hajajibu. Ukibadilisha mchungaji hapa, ukamleta mchungaji yote hapa Tanzania hapa, ili jengo unanunua kesho yake. Ndio maana sasa huyu dada analipa gharama kubwa sana. Nikawa na cheki juzi nikashangaa watoto wangu wameshazoea kutoniona. Unajua roho imeniuma sana. Wameshazoea kutoniona, hawanimisi. Kwa sababu leo nimeenda nyumbani saa 6 nikaoga, saa 7 nikarudi. Na sijalala nyumbani. Why? Kwa sababu naona wenzio, unajua niwaambia juzi, wivu sio mbaya. Wivu ni ujumbe wa Mungu ndani yako kwamba yale unayoona wenzio wanafanya na wewe ungeweza kufanya. Sema uwezo wako ni mdogo. So what do you do? Unaongeza uwezo sasa. Unasoma, unaomba, unanunua vitabu, unasoma, unaomba, unaomba saidie, ukiona ikusaidie unapandisha. You raise the bar every day, unapandisha viwango. Ukijaribu kukata tamaa, unaangalia wenzio hawakuwa na kitu kabisa na Mungu amewainua. Iko hivi, hauheshimiwi kwa yale tu uliyoyafanya, unaheshimiwa kwa vikwazo pia ulivyovishinda.
Nisikia? Nyerere, hakuna rais aliyefanya kazi kubwa kwenye bara la Afrika kama Nyerere. Baada ya sisi kupata uhuru, Nyerere akaanza kusaidia mataifa mengine kupata uhuru. Mojawapo ni Msumbiji. Umenielewa? Nyingine ni Afrika Kusini. Wale wanaosoma chuo cha SUA, ile Solomon Mahlangu, ile Mazimbu, ile ilikuwa ni kambi, ilikuwa ni chuo cha watu wa Afrika Kusini cha kujifunzia hapa. Tuliwapa nafasi wajifunze, wapate uhuru kwao. Lakini Afrika huko duniani, viongozi katika viongozi ambao wa bara la Afrika anaheshimika zaidi sio Nyerere, ni Nelson Mandela. Nelson Mandela alipokufa, Barack Obama alihudhuria msiba. Nyerere alipokufa, kwa nini? Kwa sababu sometimes your honor is not just on what you did, but what you overcame. Heshima yako sio tu kile ambacho ulifanya, bali kile uliposhinda. So unapojiona uko chini, hauna mtaji, hauna mtu yeyote wa kusupport, ukilia hata milioni 3 tu, hauna hata ndugu mmoja wa kukusaidia. Utakapoibuka kutoka hapo, alafu ukapanda juu ukafanikiwa, utakaposimulia stori yako itakuwa na uzito. Jeshini watu wanaheshimika kwa nyota na kwa makovu. Wenye makovu mengi wanaheshimika kuliko wenye nyota nyingi, kwa sababu nyota unazipata darasani, lakini makovu unayapata vitani. So sikae kulalamika, hamna mtu akunisupport, ndugu zangu nini. No, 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 no. Rise above the challenges. Alafu useme, sikia niwaambie, mimi sikuwa na mtu akunisaidia. Look at what the Lord has done. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Usikae hapo na tia huruma. Kutia huruma sio ufunguo wa mafanikio. Wala hamna mtu alitoboa kwa kutia huruma. Maisha yanatupata, kila mmoja yanampata kwa namna yake. Mwingine anaanza hapa, mwingine anaanzia pale. Mwingine anaanza huduma, mke wake ana mshahara milioni 3,600,000. Wao wanaanza huduma, mimi nimeanza huduma, mke wangu ndo kwanza mkataba umeisha. Mkataba wa kazi umeisha 2020. Mimi nimemaliza chuo mwezi wa 11 na mkataba umeisha. Tunaanza huduma, tuna madeni, tunadaiwa kodi. Mwezi wa 3 wa huduma tukafukuzwa. Tukatolewa vitu nje. Mke wangu ana mtoto mdogo wa miezi 9. Mvua zinanyesha, vitu viko nje. Nikatoka nje, sijui na kwenda. Lakini nimemwambia mke wangu naenda kutafuta gari la kuhamisha vitu. Anasema tunahamia wapi? Nikasema kwanza vitu vikae kwenye gari. Vitu vikikaa kwenye gari, kitu pekee ambacho naweza kufanya sasa ni kupata gari. Gari najua watakubali kubeba mzigo wakati sijui vyombo vinaenda wapi. Vyombo vikikaa kwenye gari nitajua pa kwenda. Nikiwa natembea njiani nikakutana na nikataka kugongwa na gari. Jamaa anasema vipi, mbona unatembea kama huoni? Kucheki ni kakaangu Lutengano. Anasema wewe una shida gani? Nikasema nimefukuzwa mimi. Vitu vyangu vimetolewa nje. Natafuta nyumba, natafuta na gari la kubeba vitu vyangu. Kupeleka wapi sijui, nyumba nitakopata. Anasema mdogo wangu niko vibaya leo. Ila na dalali ambaye namfahamu. Mpigie simu huyu. Anasema sawa, nikampigia simu dalali. Uko wapi? Akasema niko Kionda Bima. Sina nauli ya kwenda Kionda Bima. Jamaa akanipa 15,000. Akasema nenda mfuate. Nikamfuata. Fika Kionda Bima. Akasema nitafutie nyumba. Tukapata nyumba. Nikamwambia mwenye nyumba, sikia, mimi nataka kuingia kwenye nyumba yako lakini sina hela. Akasema huna hela eh? Sasa unaingia kwenye nyumba huna hela. Dalali akaingilia kati. Sasa sijui ni shetani alimtuma, sijui ni Mungu alimtuma. Alisema uongo ambao hata mimi sijikumwambia. Akasema huyu ni mtumishi wa Mungu, msaidie. Nyumba alikuwa amepanga, mwenye nyumba ameuza, amezima simu, yuko Afrika Kusini. Haya mambo sikumwambia mimi. Sasa naogopa kumsaisha, maana naona hiyo njia ni kama inanisaidia mimi, unaelewa? Akasema watu ni wabaya sana. Hapa napokuambia gari ya Mizigo ya kuingia ndani iko mlangoni. Yule mama akachanganyikiwa, sema jamani, watu wana roho mbaya jamani. Nyumba tu hizi jamani, maudongo haya. Ingia mchungaji, ingia, ingia. Akanunua, akachukua taa dukani kwake, akaweka pale, akasema ingia, ingia. Kodi akasema ingia kwanza, ingia kwanza. Nikachukua gari. Bwana asifiwe sana. Gari nikachukua kwa imani. Nikaanza kupakia vitu. Wanapakia vyombo, kuna tafuta hela ya kusafirishia mizigo. Nikapata hela ya kusafirishia mizigo. Vyombo vikaingia ndani, ndo nikapata kodi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikiaje kusikia ushuhuda kama unasikia raha? Sasa ushuhuda raha kusikiliza, kutengeneza sasa ndo shida sasa. Lakini haya ndo mambo tutawaambia akina Dani, akina Aidan, akina Lewis wanapoanza huduma. Naambia nenda kafungue kanisa. Asa mjanipa vyombo. Sasa mimi sikupewa vyombo. Lakini look at where we are now. Bwana Yesu asifiwe sana. So please usiwe mlaini. Amen. Fursa kama hii inapotokea unapaswa ukimbilie. Tumesomea maandiko kitabu cha Efeso. Anasema aliweka wengine kwa mitume, wengine kwa wachungaji, wengine kwa manabii, wengine kwa walimu, wengine kwa wainjilisti. Kwa kusudi gani? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Anasema hata mwili wa Kristo ujengwe, kazi ya huduma ifanyike. Anasema mpaka si wote tutakapofikia ukamilifu wa kimo cha Kristo. Mungu anataka ukue, Mungu anataka uimarike, ndio maana amekuleta hapa jamani, amina. Mungu anataka uongeze uwezo, ndio maana kwenye semina yetu ya siku 5 kichwa chetu nasema hivi, nenda katake vyombo wala usitake vichache. Haleluya, Bwana asifiwe. Umenielewa? You have to increase your capacity. Don't wish life was easy. Wish you were tougher. Nilikuwa namsikiliza Idris Sultani siku moja anatoa ushuhuda. Anasema alipata fedha kwenye Big Brother milioni 500. Kwa kuwa hakuwa na ujuzi wa biashara akawekeza kwenye madini akapoteza zote. Akawa na madeni akausha damu. Ikabidi aingie kufanya kazi Clouds. Aanze kufanya kazi, akaanza kulipa madeni. Leo yuko hapa. He's a millionaire now. It's not what you get, it's what you overcame that makes you a champion. Sasa leo nataka tuone jinsi gani ya kujenga uchumi kupitia biashara leo. Alafu kesho tunamaliza. Jamani, amina. Sasa naomba niseme jambo moja. Kwa nini nafundisha? Kitu gani kinanisukuma kuwafundisha hivi? Lazima mjue ili muwe mnafanya kwa bidii. Why do we teach like this? Lengo ni kukuequip, kukuwezesha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka uwe na hela. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, Mungu anataka uwe na hela nyingi. Adui namba moja wa kazi ya Mungu sio shetani wewe. Ni pesa, umaskini. Naona mnasikia kelele hizo. Mmesikia hizo kelele hapo? Shida sio shetani. Shida ni hela. Mngekuwa na fedha za kutosha, tunanunua hiyo baa. Sasa wanasema muda mzuri kupanda mti ilikuwa miaka 10 iliyopita. Muda mzuri mwingine ni leo. Tunasumbuliwa na kelele ya hiyo muziki kwa sababu haya mafundisho hatukuyapata miaka 5 10 iliyopita. Sasa kama hiyo sauti itaendelea kusumbua miaka 5 ijayo tena, basi tatizo sio sauti, tatizo ni sisi sasa. Bwana asifiwe. Yeah. Mungu anataka uwe na fedha nyingi. Anajua nia yako, anajua moyo wako ni mzuri. Anataka uwe na fedha kwanza uweze kuiendesha maisha yako mwenyewe. Mungu anasema, Yesu anasema hivi, kuanzia leo siwaiti tena nyinyi watumwa, bali ninyi mmekuwa rafiki zangu. Sawa? Yeah. Yesu ni rafiki yako.
Ni raha kuwa na rafiki ambaye ana hela. Ni raha kuwa na rafiki ambaye anaweza kukutegemea. Na rafiki mmoja anaitwa Grayson, rafiki yangu sana. Juzi hapa alikuwa amesafiri yuko nchi za watu. Kuna kazi moja ambayo alitaka kuifanya, hakuna mtu anaweza kumsaidia huku Tanzania isipokuwa mimi. Akanipigia simu, Bedon, mambo yanakwenda vibaya, ni wewe tunaweza kunisaidia. Nikamfanyia kazi, nikamtumia. Feeling yangu ilikuwa kwamba wow, namshukuru Mungu nimekuwepo wakati ambapo rafiki yangu ananihitaji zaidi. Unajua raha ya urafiki sio yale unayoyapata kutoka kwa hiyo rafiki. Raha ya urafiki ni kwamba wakati ambapo anakuhitaji zaidi, wewe ulikuwepo kusaidia. Yesu anasema hivi, siwaite na nyinyi watumwa, bali ninyi mmekuwa rafiki yangu. Cha muhimu zaidi kwenye urafiki sio unachopata kwenye urafiki. Ni mchango wako kwenye urafiki. So mambo kama haya tunapofundisha, tunataka uwe na uwezo ili uongeze mchango wako kwenye urafiki wako na Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yeah. So tunataka ujifunze uwe na uchumi imara ili uwe na mchango mzuri kwenye ufalme wa Mungu. Mambo mengine tusifunge na kuomba. Useme tu, mimi nitafanya. Mmeziona hizi feni hizi, tumenunua hizi feni. Ni washirika tu, nilikuwa naongea na rafiki binti yangu mmoja, sasa pasa nisamee sijaja kwenye kongamano. Nikasema, sawa nimekusamea. Naomba nitoe sadaka yangu. Sadaka gani? Naomba ninunue umeme, naomba mita. Nikasema umeme tuna mtu tayari amejitolea kununua umeme wa mwaka mzima, yani kila mwezi anunua umeme. Ila kuna hitaji, nahitaji feni. Tuna feni lakini tumegundua hazitoshi. Akasema basi mimi nitanunua feni. Bwana asifiwe sana. Imagine. Hebu waza hayo maisha. Yesu anafurahi kiasi gani? Wewe unasikia raha, tumsifu Bwana, tumsifu Bwana. Maserafi na makerubi wanafanya hiyo na inatosha. Wewe tumsifu Bwana, unasema tumsifu Bwana na kuimbia Mungu wangu ninakusifu, wewe ni mwema. Huku mawazo yako yanawaza ugali, yanawaza nini? Maserafi hawawazi chochote, wanamwaza yeye tu. So mchango wa kumsifu Mungu peke yake ni mzuri, lakini usiishie hapo. Usiishie hapo. Sema nikiwa hai, kazi ya Mungu haitafeli katika mikono yangu. Mimi kwa mfano nimejiapisha hivi. Nikiwa hai, Mungu akiniambia, Mungu nibariki. Mungu kinibariki. Hakuna mchungaji ambaye atalala njaa duniani mimi nikiwa hai. Think about it. Hiyo ndoto yangu moja hapo ni kwamba asiwepo mchungaji ambaye nafahamiana naye ambaye atapitia ugumu niliopitia nikiwa hai. Wewe mwimbaji, nataka sare na praise team, watu wanachanga. Kwani usimwambie Mungu, Mungu mimi sare nitakuwa nanunua? Unapiga gitaa na unanunua na sare. Waza hivyo. Sasa mimi kazi yangu, maana mwingine anasema pasa mafundisho ya fedha, kwa nini kanisani? No. Nafundisha kanisani kwa sababu nataka nikuwezeshe, nataka nikuequip wewe uwe chombo ambacho ni purpose. Kama Daudi, kinubi unapiga, mashairi unaimba, hekalu unajenga. Zaburi yote sehemu kubwa asilimia 70, Zaburi karibu 75 zimeandikwa na Daudi. Sawa. Hekalu, material zote za hekalu alitoa Daudi.
Wewe unajivunia kumsifu Mungu tu. Unatakiwa kujenga na hekalu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mimi nakufundisha kujenga hekalu. Jamani, amina. Haleluya. Haleluya. Sasa jinsi namna ya kujenga uchumi imara kupitia biashara. Kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 12 na 26. Please naomba nisikilize leo, nafundisha vitu vizito sana vitakusaidia. Luka 19 12 mpaka 26. Maandiko anasema, basi akasema mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha. Akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki mtu, hatumtaki mtu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako nimeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema, mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, huwa na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako hapo niliweka akiba katika leso, kwa maana niliogopa kwa kuwa huu mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulinijua kuwa mimi ni mtu mgumu, niondoaye nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona ukuiweka fedha yangu kwa watoao riba, ili nijapo nipate pamoja na faida yake? Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungu 10. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Sasa nisikize vizuri sana, nataka nikupe mambo mazuri hapa. Biashara, kujenga uchumi wako kupitia biashara. Kwanza, ziko njia 5 za kujenga uchumi, kwa maana ya kwamba kufikia uhuru, kuwa na fedha. Ziko njia 5. Nisikilize vizuri. Ziko njia ngapi? 5. Njia ya kwanza ni kupitia ujuzi, expertise. Unasoma, unakuwa mtaalamu wa kitu fulani. Kwa mfano, unakuwa daktari bingwa, unapata fedha nyingi. Sawa? Yeah, unakuwa mtaalamu wa kitu fulani. Unakuwa highly paid professional. Unapata hela. Sawa? Unakuwa mwanasheria nguli kama akina Peter Kibatala. Unajua sheria mpaka unakera. Namba 2, unaweza kupata fedha nyingi ukawa na uchumi mzuri kupitia kazi, ajira. Yeah, ajira. Unaweza kuajiriwa kabisa ukalipwa pesa nyingi. Nchi hii wako watu wameajiriwa wanalipwa mshahara milioni 45 kwa mwezi. Nchi hii. Ishai kutokea wakati tunaanza huduma, dada mmoja ambaye, "Pastor, niombee." Akasema nini? Akasema naingia kwenye interview. Interview, yes. Akatuma sadaka yake nzuri tu. Akasema, "Pastor, nashukuru nimepata kazi. Mshahara shilingi ngapi? Milioni 23." Unaelewa? Mshawahi kusikia wachungaji wanagombana kwa sababu ya washirika?
Ndio hiyo sasa. Milioni 23 mchungaji anapata, piga mahesabu, fungu la 10 ni milioni 2 na laki tatu. Milioni 2 laki tatu, alafu mtu anasema hapa sana nimekosa amani, najisikia nikasali kwa Pastor Bedon. Anakuroga wewe na ya milioni 23 mtu anapata kwa mwezi. Kwa ina maana mshahara wa miezi mitatu ni kiinua mgongo cha mwalimu cha kufanya kazi miaka 60. Umenielewa? Hiyo anasema duniani binadamu wote ni sawa, ni kweli, lakini kuna wengine ni sawa zaidi. Sawa? Wao nafikiri mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba analipwa kiasi gani kwa mwezi? Wao nafikiri mkurugenzi mkuu wa CRDB analipwa shilingi ngapi kwa mwezi? Abdulmajid Nsekela. Unajua CEO wa Vodacom analipwa shilingi ngapi? Sasa kuajiriwa ni vibaya, kuajiriwa ni utumwa. Inategemea umeajiriwa wapi. Mshahara wa mtu wa miaka 5 anajenga nyumba kwao, anajengea nyumba watoto, anajengea nyumba mwenyewe, maisha mazuri. Kuna jamaa aliajiriwa, nilikuwa naongea naye, mpigana story, alikuwa katibu wa mwanasiasa mmoja hivi. Katibu tu. Anasema kuna siku alikuwa kwa siku 60 mfululizo alikodiwa ndege inamsafirisha one point to the other. Katibu 60 days. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, mwezi wa Kwaresima, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Binadamu wote ni sawa. Sasa ili uweze kuwa mtaalam unayelipwa sana, inabidi ukamue kitabu sana. Sawa? Yaani usome sana, usome mno. Unaona vitabu viko hivi, sawa? Na ili uwe mfanyakazi unayelipwa sana, inabidi uwe mtu ambaye unazalisha, una expertise, yani una ujuzi na uzoefu wa kutosha. Sawa? Njia ya tatu, kupitia kipaji chako, talent, kipawa. Unakuwa kama Mwamnyeto, unakuwa kama Aziz Ki, unakuwa kama Ateba. Mimi niliachaga kukaza mishipa kwenye mpira huu baada ya kuona mishahara ya wafanyakazi wacheza mpira. Wao unakaza mishipa unaumia, mwenzako mfungwe msifungwe anaingiza milioni 13 kwa mwezi. Hivi unajua, nilikuwa nasikia tutetesi mchezo wa leo ulikuwa unachezwa leo. Sawa. Wachezaji wameahidiwa milioni 500 kama wakishinda timu fulani kati ya hizi timu mbili. Milioni 100 wachezaji na wako 28 na benchi la ufundi labda watu 50, piga mahesabu. Milioni 500 ikaja kwa 50 ni milioni 10 10. Wao wanasema haya haya haya. Wao unashindana huku na kaza mishipa na mchukia na ndugu yako. Mwenzako leo angeingiza milioni 10. Talent, kipaji. Unakuwa mwimbaji. Sasa ili uweze kulipwa sana kipaji chako, inabidi ukirefine sana. Yani uking'arishe, yani ukifanyie mazoezi sana ndio unalipwa. Unakuwa kama Michael Jackson. Unajua Michael Jackson kila siku alikuwa anafanya mazoezi masaa 8 kila siku. So akienda kwenye tamasha hivi watu wanazimia. Sio watu wengine wanasema Freemason nini, sio shetani wewe. Wataalamu wanasema hivi, kama ukispend masaa 4 kila siku kwenye jambo moja, ndani ya miezi 3 unakuwa mkali kwenye hilo eneo lako hapo mjini. Ndani ya miaka 3 unakuwa mkali kwenye huo mkoa. Ndani ya miaka 5 unakuwa mkali kwenye nchi yako. Ndani ya miaka 10 hakuna mtu duniani atakuwa kama wewe.
If you spend 4 hours every day on one subject. Michael Jackson, niliona video moja siku moja alikuwa anamfundisha solo guitarist wake apige ala fulani. Alitumia lisali moja anamfundisha apige, anataka apige kitu ambacho yeye amekisikia kwenye roho yake, mtu wa solo. 1 hour. Alafu mtu anapoimba anasema ni Freemason. Sio Freemason kaka. Watu wana dedication ya kiwango cha juu sana. Usione watu wanaimba wanatoa nyimbo zina hit. Wana manyimbo kibao aje tu wanakesha studio. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Wewe hapo ukiwekwa kwenye routine ya mchezaji, hao wachezaji uingie ufanye mazoezi kama yeye, uishi kwa ratiba yake tu na kwa nidhamu zake, utashangaa ukirudi mtaani huwezi kuwa mtu wa kawaida. Wachezaji wakienda kwenye mechi muhimu wanaweka kambi, wanaacha wake zao kwa wiki siku 7. Wao wakienda kuimba, unaenda kuperform, stress kibao, madeni kibao, shida kibao. Kwanza fundi hajamalizia nguo yako, hawa tegemea utoe hiti. Ni kudra za Mwenyezi Mungu tu tunatoboaga, lakini kwa kweli shida nyingi sana. Wewe ndio sponsor. Huyu mshikaji kawekwa saa 11 aimbe. Bwana asifiwe. Napitia vitu vingi sana. Alafu tukisema njoo tuombe Mungu akupe watu, unasema baba nipe watu. Wewe unatakiwa ulie. Pate watu ambao wanaweza kuwekeza kwenye huduma yako na kipaji chako. Waseme hivi, wewe waza mazoezi, mambo ya chakula, mambo ya mavazi, mambo ya kila kitu ni sisi. Uone kama utatoboa. Lakini wewe ni manager mwenyewe, sound engineer mwenyewe. Utoboi bana, huwezi kutoboa. Na hata ukitoboa utatoboa kwa shida sana. So nakushauri mambo ya kipaji hayo pole pole. Sawa? Umesikia? Pole pole. Njia ya nne, unaweza kuwa kwenye biashara ya mtandao. Unaweza kuwa dalali, niseme lugha rahisi, dalali. Dalali. Sasa okay, haraka haraka. Waliotoboa kupitia ajira ni 10%. Waliotoboa kupitia professional zao ni 10%. Waliotoboa kupitia vipawa vyao ni 1%. Waliotoboa kupitia udalali ni 5%. Na wanaotoboa kupitia ujasiriamali na biashara ni 74%. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa zaidi ya kutoboa kupitia biashara kuliko kupitia ajira, kuliko kupitia kipawa maalum, kuliko kupitia ujuzi kwa maana ubobezi wa fani fulani, na kupitia udalali. Sawa. Biashara ina nafasi nzuri zaidi ya kufanikisha kuliko kitu kingine. Mpelike. Mmenisikia? Mmenisikia? So kuanzia leo weka. Lakini hata hivyo, pamoja na kwamba wako watu walifanikiwa kwa njia hizo 26%, uzoefu unaonyesha kwamba pamoja na kama unaweza kufanikiwa kupitia kipawa na vitu vingine, bado inabidi ujifunze biashara, kwa sababu ajira, profession, kipaji, udalali, network marketing, hiyo networking ina life Yake, yani muda wa kudumu ni muda mfupi sana. So unaweza kuona kwa mfano wachezaji wengi wakimaliza kucheza mpira, waimbaji wengi wakitoka kwenye piki wanarudi kuwa maskini. Kwa nini? Kwa sababu hawakujua biashara. Walipopata fedha hawakujua kuziwekeza. Sasa Yesu hapa anatufundisha kupitia kitabu cha Luka sura 19. Anasema bwana mmoja akawaambia vijana wake, akasema, hey, mimi nataka kusafiri. Pokeeni hizi fedha, hizi talanta, mkafanye biashara. So jambo la kwanza ni kwamba aliwapa talanta na aliwaagiza wakafanye biashara. Hii inatuambia kwamba ni mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu kabisa kwamba tufanye biashara. Mungu anataka ujue kufanya biashara. Hata kipawa, huduma ina pande hizi mbili. Upande mmoja ni huduma, upande mwingine ni biashara. Kama unafanya huduma peke yake, haufanyi biashara, huduma itafanikiwa, lakini upande wa biashara hautafanikiwa. Sasa upande wa biashara ndo unaangalia maisha yako wewe, na upande wa huduma ni kwa ajili ya Mungu. You see that? Nitakupa mfano. Hivi unajua leo hii hapa sitataja majina. Kuna mwimbaji mmoja nyimbo zake hajawahi kutoa nyimbo mpya hivi karibuni, lakini nyimbo zake mkiimba leo sasa hivi watu wanashangilia, watu wanabarikiwa, lakini yeti hazimuingizii hata senti moja. Kwa nini? Mwingine huko kwenye page ya Africha Entertainment, nyingine huko kwa Abdukiba, nyingine iko huku, unaelewa? Hajaweza kuzikusanya zile nyimbo akaziweka sehemu moja zikamuingizia mapato. Wakati wako waimbaji mpaka leo wamemaliza kuimba miaka mingi, muda mrefu, lakini mpaka leo fedha zao, nyimbo zao zinawaingizia fedha. Hawa watu walijua kipande cha uimbaji ambacho ni huduma, hawakujua kipande cha uimbaji ambacho ni biashara. Kuna mwimbaji mmoja hapa Tanzania, naomba nimseme kabisa, anaitwa Joel Lwaga. Sawa. That man is smart, very smart, very smart, very smart. Watu wanamsema sijui anaimba nini, nyimbo nini. Yeye ameshajitafuta, amejipata. Akatafuta tobo, akachagua sehemu yake. Yeye amesema mimi nitaimba nyimbo za kutia watu moyo. Taimba nyimbo za kuwafanya watu wajisikie, waimarike, yani wasikate tamaa. Alafu anaenda pande moja biashara, upande mwingine anacheza miguu yote miwili. So utaona ingawa anaimba nyimbo hizi hizi kama wengine, lakini anapata mapato zaidi kuliko wengine. Na yale mapato yanamsaidia kufanya kazi bora zaidi kuliko wengine. You see that? Sasa unasema amtaji Yesu kwenye nyimbo zake. Wewe una shida gani? Mtaje wewe. Mtaje wewe. Au sio? Mtaje wewe. Mtaje wewe. Si unataka Yesu atajwe, mtaje wewe. Unajua, naomba niwaambie kitu. Of course kwa wengi hapa ni waimbaji. Let me tell you one thing. Kuna mtu ni Teofilo Sande. Yeye ni revivalist. Sawa. Kazi yake ni kufanya watu watake Mungu, waingie mahali pa maombi. Ni priest, ni kuhani. Kwenye nyimbo, kwenye mziki wa Injili yako makundi matano ya nyimbo. Sio kila wimbo unapaswa kuwa wa Injili.
Na wala sio lazima kila kijana aliyeokoka aimbe nyimbo za Injili. Hakuna sheria ya hivyo. Ziko tenzi za rohoni hazijamtaja Yesu hata mara moja. E Bwana uniinue. Kuna Yesu pale. So haupimi wimbo kwa kumtaja Yesu. Haupimi ufanisi wa wimbo kwa kumtaja Yesu. Unaupima wimbo kwa kuangalia hisia zake, melody zake zinakupeleka kwenda kufanya nini. Okay, kwa mfano, ngoja niimbe wimbo unamtaja Yesu hapa. Yesu njoo haraka, wanao tumechoka. Yesu njoo haraka, wanao tumechoka. Usipokuja haraka, wanao tutavuta bange. Yesu njoo haraka, nao tumechoka. Usipokuja haraka, mimi nitaacha wokovu. Yesu njoo. Huu ni wimbo wa Injili. Una Yesu ngapi huko ndani? Si kama 70. Wewe mtu anaimba sitabaki kama nilivyo. Sasa juzi anaimba wimbo kwenye Bongo sasa. Sawa. Naona akina Diamond wananyosha mikono juu. Wanaguswa. Alafu nasema sasa yeye sio wito wake. Hata sisi wahubiri sema fulani ni motivational speaker. Hakuna shida. Shida ni kwamba kwenye kazi wengine ni wainjilisti, wengine kazi yao ni kuwatia watu moyo, wengine ni kuamsha hali ya kujiamini miongoni mwa vijana, waamini kwamba wanaweza, waamini kwamba wanaweza kufika mahali fulani. Wewe ambaye kazi yako ni kuvuna watu waje kwa Yesu, vuna. Bwana asifiwe. Kwenye hoteli kuna mtu anaitwa waiter. Analipwa mshahara kwa kusubiri wageni. Mwingine ni mpishi. Yule mpishi asimhukumu waiter kwa maana kaa tu, ameajiriwa kukaa na analipwa kukaa. Wewe focus kwenye wito wako na kazi yako. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini cha muhimu kwenye wito wowote ambao una, please jifunze kuona biashara kwenye hicho kitu. Kwa sababu nishasemaga hapa, ubora wa maisha yako hapa duniani hautegemei ubora wa huduma yako. Malipo ya huduma na utumishi wetu kwa Mungu tutapokea mbinguni. Ubora wa maisha yako kama mtumishi unategemea jinsi unavyochanganya akili zako na jinsi unavyolifanya neno la Mungu linalohusu maisha hapa duniani linafanya kazi kiasi gani kwenye maisha yako. Sio swala kwamba nimekuwa mwaminifu. Ndio maana kuna watu wameokoka, wanamtumikia Mungu, wanagongwa na magari, wanakufa. Sio kwa sababu Mungu amearuhusu, hapana. Neno ambalo linasaidia mtu asigongwe na magari, yeye kulifanya lifanye kazi kwenye maisha yake. So unagongwa na gari unaenda mbinguni. Lakini mimi kwa mfano Nabii Mchome hapa tumesema haya haya hatufi leo wala kesho. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. So naweza nikaa nimeleta watu 6 tu kwa Yesu, alafu mtu ameleta watu milioni kwa Yesu, akafa kwa kansa, mimi nisife kwa kansa. Sio kwa sababu Yesu anapenda, hapana. Lile neno ambalo nafanya watu waishi hapa duniani, nimelitendea kazi kwa asilimia 1, sasa nanipa matunda kwa asilimia zake. Yesu alisema hivi, nimekupa wewe funguo za ufalme wa Mungu. Ukiwa na chumba, nyumba yenye vyumba vingi, alafu ukawa na funguo nyingi, ni ufunguo ambao ni chumba ambacho una funguo zake ndicho utakachoingia. Kama una funguo wewe umepata ufunuo kwa habari ya ile neno la sitakufa bali nitaishi, nisimulie matendo makuu ya Mungu. Kama neno limefunuliwa kwako kiasi cha kuingia ndani yako, basi utapata matunda yake. Bwana asifiwe. So nawatia moyo, please, you people who are ministering, mwe na mjue component ya biashara. You know that. Lazima mjue. Jambo la pili, Hawa watu walipewa talanta tofauti, kila mmoja kulingana na uwezo wake. Mmoja alipewa 10, mwingine akapewa 5, mwingine akapewa 1. So kinachoamua uwekezaji wa Mungu kwenye maisha yako sio kudra za Mwenyezi Mungu, ni uwezo wako. I told you kwamba Mungu sio mpumbavu, Mungu sio mwekezaji asiye na akili. Anapima uwezo wako, alafu anaachilia mafuta kulingana na uwezo wako. Mmoja akapewa 10, mwingine akapewa 5, mwingine akapewa 1. Biblia inasema kwa kadri ya uwezo wao. Namba 3. Namba 4 sasa. Okay, namba 3. Kila mmoja alitoa hesabu kwa kila alichopewa. Baada ya yule kabaila kurudi, akawaita wote watoe hesabu. Sasa hapo kutoa hesabu kuna maana mbili. Biblia inaposema, anapomwambia yule wa mwisho akasema nitakuhukumu kwa maneno ya kinywa chako. Hiyo ndio hesabu. Tunaposema siku ya hukumu, hatumaanishi siku utakapokufa. Tunamaanisha wakati ambapo utapimwa matunda yako uliyoyazalisha kwa uwekezaji wa Mungu kwenye maisha yako. Na hii haisubiri siku utakapokufa. Na unapimaje? Ni wakati ambapo unayahitaji matunda ya kazi yako sasa, alafu yaone. Hiyo ndio siku ya hukumu kwako. Kwa mfano mimi ni mchungaji. Bwana asifiwe sana. Mungu amewekeza vipawa ndani yangu. Jamani, amina. Amewekeza ni Shetani mbaya sana. Tutaona baadaye ninapomalizia. Nikawa naongea na mtu mmoja ananiambia, rafiki yangu mmoja, sitamtaja jina, mchungaji, amekuwa na changamoto nzito kwa muda mrefu sana. Nzito sana ambayo imemsumbua yani. Mimi nikakaa naye, nikaongea naye ndani ya lisali moja, changamoto iliyomtesa kwa miaka zaidi ya 4, zaidi ya 3 ikaisha mpaka leo. Akaniambia, wewe jamaa, wewe ni mshauri mzuri sana. Umenielewa? Afieti sijawahi kula hela ya kuwa mshauri. Baadaye nikacheki hapa Morogoro, nikaona hamna mtu ambaye ni mshauri, counselor. Hatuna Morogoro. Hatuna counselor. Dada mmoja anaongea naye amepatwa na mambo mazito. Nikaongea naye, namaliza kuongea naye, dada analia machozi, machozi mazito tu. Analia. Kipawa na uwekezaji ambao Mungu amekupa, hiyo ndio siku ya hukumu. Bwana asifiwe. Mungu atakuuliza, lakini nimekupa hiki, nimekupa hiki, nimekupa hiki. Yule jamaa akaambiwa, sasa wewe fine, unanijua mimi kwamba mimi nakusanya nisipotawanya. Basi kama unajua, ungechukua hii fedha ungeipeleka kwa toza riba. Anajaribu kumwambia jinsi ambavyo unaweza kumanyuva vitu ambavyo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kutumia upaji wa Mungu katika maisha yako kujiletea faida. Kuna option. Mlango mmoja ukifungwa sio mwisho wa maisha. Mlango mwingine unaweza kufunguliwa tena. Niliwaambia jana, maisha ni jinsi unavyofikiria, jinsi unavyojiona. Unajua hizi huduma bana tunafanya, hata mimi na I'm guilty. Hata mimi najisikia vibaya. Tuseme tu kweli. Naomba mniruhusu nijisifu kidogo. Hapa Morogoro kuna mtu kwa swala la mahusiano anaweza kuongea kwa ufasaha na ufanisi kama mimi? Hamna hapa Morogoro.
Kwa lugha rahisi, hapa Morogoro kwanza, hapa Morogoro hamna mtu ambaye anafanyaga hizi harakati za mapenzi mahusiano zaidi yangu, hamna. Wako watu wanafanya, lakini mimi ndo napambana pambana, si unaona? Lakini mbona yaniingizie hela? Halafu na siku za Jumanne hatuna ibada hapa kanisani. Si ningekaa ninge program tu na kuwa na program maalum ya senior singles. Mimi kwa mfano, mimi ni mtaalamu wa connection. Mimi naweza kwa mfano nikikuangalia mnajua mke wa gani wa anakufaa. Kwa mfano wewe nimeshajua tayari wa kukufaa. Umenielewa? Maombi na mtu wako tayari. Umeona sasa? Bwana, okay. Bwana ameshasema na mimi ndio utatulia au sio? Mke wangu ni shahidi, nimeconnect watu kadhaa na ndoa zimefungwa. Hivi nikaamua iwe profession, nitengeneze app. Siyapiga hela app, siyapiga hela. Mchungaji wa connection. Akina Jeremiah angeshaoa zamani. Akina Strevo wanahangaika hapa mjini. Lakini mimi nikimwangalia Strevo naona kuna kabinti fulani kanafanya kazi benki, kanamfaa. Na connect tu. Zikilipuka cheche, mimi sihusiki. Mungu ananyesha mvua, matofali yako yakinyeshewa husiki. Jamani sawa? Yeah. Namba 4. Kila mmoja aliyepewa talanta akazalisha alipewa tuzo, alipewa reward. Yule wa 10 akapewa miji 10, wa 5 akapewa miji 5. Hii inatufundisha kwamba Mungu anagawaga tuzo. Sawa? God is a rewarder. Huwa anawaambiaga watu mara nyingi, ni kweli kabisa tumeokolewa kwa neema, lakini Mungu ni rewarder. Mungu ni mpaji. Mungu anatoa tuzo. Mtu ambaye anaombea ndoa yake masaa 3 kwa siku, huwezi kuwa sawa naye. Nilikuwa namsikiza tajiri mmoja anaitwa Stanley, Dr. Stanley kutoka Nigeria. Anasema akiwa na miaka 23 alimjengea nyumba mama yake. Akiwa na miaka 21 alimnunulia gari mama yake. Sasa akawa anajiuliza nini siri ya mafanikio yake. Akasema kuna nyakati napanda mlimani. Siri ya kwanza akasema rugged desire for God. Yaani namtafuta Mungu. Anasema tatu kavu napanda mlimani. Kuna siku napanda mlimani, siku ya kwanza dry, siku ya pili dry, siku ya tatu mpaka sauti na katika. Nalia tu rakapakashata, rakatakata. Naombea biashara yangu. Anasema rafiki yangu, nawezaje kuwa na matokeo sawa na wewe? Mtu ambaye anakata tatu kavu, anaombea huduma yake, anaombea biashara yake, anaombea kazi yake. Wewe ambaye unaamini kudra za Mwenyezi Mungu tu, alafu muwe sawa, haiwezekani bwana. Mungu sio wa Mungu, God. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 5, Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 5 anasema hivi, hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Ziko sheria za mashindano, iko namna ya kushindana, ziko sheria za kushindana. Watu wanafunga, watu wanatafuta Mungu, watu wanapiga tatu kafu. Nilikuwa nasikiza ushuhuda wa binti yangu mmoja hapa, wameenda kwenye outreach huko, kapiga 7 kafu, 7 dry. No maji, no soda, nothing, hamna pipi kifua. 7. Unajua mimi, tumsifu Yesu Kristo, mwana-kondoo ameshinda. Mimi na uchungaji wangu jamani, kusema ukweli, nikasema remana reboto 7 sijawahi. Nifungaga 4 kavu kidogo, wanibebe, yani nilikuwa natembea hivi kila kitu, yani hapa miguu uisense miguu, yaani kama miguu huna 4 kavu, lakini mtoto watu kapiga 7 kavu, 7 kavu, yuko hapa kanisani.
Mwenyezi Mungu atujalie neema jamani. Amen. Mwenyezi Mungu atujalie neema. And yet tunasema mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, wewe. God is a reward. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unafanyaje biashara? Haraka haraka alafu tuombe. How do you do business now? Biblia inasema tu hao watu walifanya biashara lakini hawaeleze walifanyaje biashara. Haraka haraka alafu tuombe. Tunamaliza saa 12:30. Nataka tu nikwambie rafiki yangu kabla tuendelee. Mungu ni mwenye haki. Sawa? Mungu ni mwenye haki. Tunaposema Mungu mwenye haki ni kwamba hata kaa akupe kitu ambacho hustahili. Hata kama ni kwa neema, yes. Paulo anasema hivi, kwa neema ya Kristo mimi ni mdogo kuliko wote, lakini kwa neema ya Mungu nafanya kazi kuliko wote. Umenielewa nikisema? Yeah. Tumetangaza maombi ya siku 5 kavu. Siku 5 hapa leo. Sijui wengine hata hamjui kama tumefunga. Mnakula viazi vitamu. Sawa, kuleni viazi vitamu. God is a rewarder. Okay, unafanyaje biashara? Moja, anza na wazo. How do you do business? Moja, anza na wazo. Have an idea. Sasa unaweza kumwomba Mungu akupe wazo. Ndio faida ya sisi ambao tumeokoka. Unaweza kumwomba Mungu akupe wazo la biashara. Wazo ambalo litakutoa. Yule mwanamke aliambiwa kauze mafuta. Unaweza kujifungia 3, 4, 5. Mungu nipe kitu cha kufanya. Give me an idea. Unasoma chuo, Mungu nipe wazo la biashara ambalo nitalifanya nikiwa chuo katika mazingira haya haya. Unaomba, hayo ndio maombi ya kuomba. Sio naomba tu, naona nahama uchumi, nahama rekatakataka rakapakata. Unahamaje sasa? How? Unahamaje? So Mungu nipe mawazo. Kwa sababu Mungu sio mwanamazigaombwe. God is not a magician. Ikao. Kuna msemo mmoja wa Kiingereza unasema hivi, no matter how hard you pray, a car will not fly. Hata kama unaomba kiasi gani, iko hivi, gari haliwezi likapaa. Gari haliwezi likapaa. Sio kwamba Mungu hawezi kupaisha gari, anaweza. Lakini sheria za nchi nasema hivi, ili gari lipae, chochote kiweze kupaa kwenda juu, chochote kiweze kupaa kwenda juu, lazima kuwe na kibali cha mamlaka ya upaishaji vitu inaitwa Tanzania Aviation Authority. Iko mamlaka ambayo inasimamia vitu vya juu, ndege, sijui nini, iko mamlaka. So ili uweze kurusha gari, lazima uombe wale watu kwamba hey guys, nataka kurusha gari, nipe kibali. Watakuuliza rubani unao? Tupe vyeti vya marubani. Vyeti vya marubani lazima vithibitishwe na bodi ya marubani. So hapo kuna miujiza kama 7 inabidi ufanye. Muujiza wa kwanza, wale watu wakupe kibali cha kurusha gari, yani ufanikiwe kuwashawishi wakupe kibali cha kurusha gari. Alafu ufanikiwe kuwashawishi bodi ya marubani wakupe cheti cha rubani ambaye unamjua wewe ambaye anarusha gari. Umenielewa? So unaposema Mungu nibariki, nibariki, how, kivipi? Anasema atabariki kapu lako la kukandia unga. Wewe una kapu gani? Una nini ambacho baraka za Mungu zitapita? Na hapo kwenye nani, please naomba mnielewe kitu kimoja. Juzi mimi nilishawaambiaga, nilienda kwa mentor wangu akaniambia, Bedon, acha kufanya kazi ya kuprinti vitabu. Ni ngumu, kazi nimeifanya kwa karibu miaka 8. Acha. Nikasema kwa nini? Akasema sikia nikwambie. Akauliza swali. Suppose Mungu ameamua kukutendea muujiza, akutembelee, anataka kubadilisha maisha yako kupitia kazi yako, niambie hiyo ina maana gani kwako wewe? Sawa? Ina maana gani? Nikamwambia okay, labda nimepata mteja.
Niambie mteja mkubwa kabisa ambaye utampata wewe. Atakulipa pesa kiasi gani? Nikapiga mahesabu katika kazi zangu zote miaka yote ya kufanya printing, kazi ya dili kubwa niwahi kupata mara moja ilikuwa pesa milioni 9. Na katika pesa dili ya milioni 9 faida ilikuwa milioni 2,500,000. Nimepata kama mara 4 mara 3 hivi. Nikasema okay, nikasema labda nimepata mteja akanipa nimprintie vitabu vya milioni 25. Akasema okay, milioni 25 sawa. Faida yako itakuwa shilingi ngapi? Akaniambia milioni kama 7 au 8. Akamwambia okay fine. Niambie, hayo madili unaweza kuyapata mara ngapi kwa mwaka? Kazi yenyewe ambayo ina thamani ya milioni 25 kwa mimi kuifanya ile karibu mwezi mmoja au miezi miwili. Kwa mwaka siwezi kupata zaidi ya madili 10. Umenielewa? So naweza nikapata milioni 70 faida kwa mwaka. Akaniambia itakuchukua muda gani kujenga nyumba kama ya kwangu kwa kazi hiyo? Gorofa. Itakuchukua muda gani kununua gari ya ndoto yako kwa kazi hiyo? Itakuchukua muda gani kuwajengea nyumba wazazi wako kwa kazi hiyo? Nikasema hapa hapana, kwa kweli hii kitu itachukua muda mrefu. So pima wazo lako la biashara. Mungu akikutendea muujiza akakutokea. Suppose unauza biashara, tukaamua kujumua zote. Siku moja nikawa nimekaa na mke wangu sehemu tuna enjoy maisha, nikaamua kutenda muujiza. Nikamuita kijana mmoja anauza karanga, nikasema hivi, naomba wiki nzima ya leo na wiki nzima nitanunua karanga kwako zote unazotengeneza. Unajua ninunua za shilingi ngapi? Za 50,000. Alafu atakuwa tajiri. Huo ndo muujiza mpaka anatoa machozi mtoto. Nikajumua za siku nikajua za shilingi 10,000. Nikawagawia wateja wenzangu pale tulikuwa nakunywa soda pale. Kesho yake ile 10,000 tena. Itamchukua muda gani kwa milionea? So unapofunga na kuomba, omba Mungu akupe wazo ambalo litakutoa. Unafunga na kuomba. Kama kuna neno ambalo alisema baba yetu wa imani mmoja, Maboya. Neno kama limekaa kikejeli lakini na msingi sana. Anasema wewe una miaka 60, una watoto 6, unauza ubuyu na uduvi. Wewe ni muuaji wewe. Yaani unapambana unauza ubuyu na uduvi na watoto 6, unataka nini? Lini utawajengea nyumba wa watoto wako 6? Kwa sababu Biblia inasema hivi, mali na nyumba ni urithi apatao mtu kwa baba yake. So unapokufa unaanza kumapasa kuachia watoto wako nyumba. Alafu unauza ubuyu na uduvi. Of course nimetumia neno ngumu kidogo na mimi sitaki kurudia hilo neno. Yule ni mzee mkubwa yule. Kuna vita alishapigana. Mnasikia nyie, msije mkakatika kipande haka mkasema na mimi nimesema. Natoa mfano wa mzee Danson Maboya, baba yetu wa imani, heshima kwake. Jamani, amina. Mimi sisemi hayo, sitaki kuingia kwenye vita ambazo nitashindwa. Lakini omba Mungu akupe wazo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Just ask God. Wazo moja tu linaweza likabadilisha maisha yako yote. Wazo moja tu. Iliwachukua miaka mingapi wakoma kubadilisha maisha yao? Siku moja tu. Twende kwenye kambi ya Washami. Just one risk, one time, pew, wametoboa. Inawezekana kwako pia. Pata fursa kupiga Goliathi moja tu, jiwe moja tu, pap, umetoboa. Bwana asifiwe. Unajua kuna shida fulani ambayo tumejifunza huku kwetu Afrika kwamba lazima upambane sana, lazima uhangaike sana ndio utoboe. Huo ni roho ya umaskini, sio mapenzi ya Mungu. Okay. Jambo la pili, unafanyaje biashara? Boresha hilo wazo lako. Refine it. Jiongezee uwezo wa kulitekeleza, likuzalie faida. Boresha, refine your ideas. Jibu maswali yote ambayo unaweza kuyajibu kuhusu jambo. Shirikisha mtu. Vijana wangu hapa kanisani wakaungana siku moja, wakasema pastor, tunakuita hapa tuna kikao na wewe. Nikasema sawa. Wakanunua soda pale, wamekaa. Wakasema pastor, tunataka tuchukue mkopo. Wamemleta na afisa mkopo kabisa. Nataka tuchukue mkopo hapa, Tuanzishe biashara ya M-Pesa na Tigo Pesa. Nikasema acheni mambo yenu, hebu rudi nyumbani nikawaze tena. Nataka mkope mkopo. Haya, nikauliza mtakopa shilingi ngapi? 700,000, 800,000 hivi. Mko wangapi? Watatu. Haya, mkiungana kwa nyie mnaanzia biashara 700,000, sio? Hebu niambie, kila siku mnadhani mtapata, mtu akitoa 700,000, au ukiwa na mteja 700,000, mtu akitoa shilingi ngapi? 690,000, unapata shilingi ngapi? Kaambia kwenye 7,000, 8,000 hivi. Nikasema tufanye ni 10,000. Kwa biashara mnaongeza 10,000 kwa siku. Mko watu watatu. Hamna kazi yote ya kufanya. Mnategemea biashara. Watu watatu kwa mwezi mtapata gari 300,000. Watu watatu ni shilingi ngapi? Laki moja moja. Wewe unalipa kodi shilingi ngapi? 100,000 na 200,000. Wewe 180,000. Wewe nasema biashara itakufa, mtashindwa kulipa marejesho. Karudini tena nasema basi nashukuru sana, kikao kikavunjikia hapo. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na wazo, share na watu. Refine your ideas. Boresha. Kuna watu wanajua kufikiria. Kuna watu wanajua kuwaza. Mungu amewapa, they are strategists. Wanajua kufikiri na kukosoa vitu. Walikosoe wazo lako, waliboreshe wazo lako. Alafu baada ya hapo sasa unajua jinsi ya kuendelea. Bwana asifiwe. Namba 3, rasmisha biashara yako. Rasmisha biashara yako. Kuna utafiti mmoja ulifanywa na shirika moja Bloomberg. Wasema hivi, biashara 8 kati ya 10 zinakufa ndani ya miezi 18 ya kuanzishwa kwake. Moja kati ya sababu ya biashara nyingi kufa ni kwamba watu hawarasmishi biashara. Ukipata wazo ukisharifanya, lisajili BRELA. Bwana asifiwe. Sajili BRELA wazo lako. Capacity sajiliwe BRELA. Katia leseni. Inakusaidia kuwa na namna fulani ya kuwajibika. Unaanza kuiheshimu. Ukiweza tengeneza ofisi kali nzuri. Inakusaidia kuongeza thamani. Na tuna kijana hapa kanisani anaitwa Joshua Goliama, atakusaidia kusajili wazo lako. Sajili wazo lako. Refine it, hata kama ni sabuni. Refine it. Sajili. Jambo la 4, fanyia kazi wazo lako. Na ukiamua kufanya kazi, please fanya kazi kwa bidii sana. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi kwa bidii sana. Sasa watu wengi hawajui maana ya bidii. Naomba nikupe tafsiri ya bidii. Bidii ni kutafuta namna zote unazoweza biashara yako iweze kuzaa matunda. Ndio maana ya bidii. Bidii ni kufanya kila unachoweza ili biashara yako, ili kazi yako iweze kuzaa matunda. Ndipo sasa maandiko yanasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Naomba msimame. Bidii, diligence. Hapa nataka tuombe kwa dakika chache ambazo tumebaki nazo. Nataka tuombe mambo mawili tu. Just two prayer points. Ngoja niwaambie kitu kabla tujaendelea. Na kuombea kwa Mungu unisaidie, ujisaidie, uelewe mapema. Ni muhimu sana upate fedha. Lakini lini unapata fedha ni muhimu zaidi. Juzi nimeona clip kwenye video kwenye mtandao wa kijamii, binti amewasurprise wazazi wake nyumba mpya ina swimming pool na magari mazuri ya kifahari kila mmoja. Binti mdogo tu chini ya miaka 30. Lini ushawahi kumliza mzazi wako?
Sio kwa misala. Ulimlisha kwa furaha kwa sababu ulimtendea jambo ambalo hakuwahi kulifikia, hakuwahi kulitegemea, hakuwahi kulifikiria. When for the last time? Kubeba mimba ya mtu mwenye kichwa kikubwa kama cha kwako sio kazi rahisi. Umesikia? Usio kafikiri kuzaa mtoto ni rahisi, ni kazi ngumu sana. Kulea jitu kama wewe ni kazi ngumu sana. So usiishi kama udaiwi, muone kwanza, unadaiwa. Wazazi wako wanakudai. Watu waliokulea wanatudai. Nilikuwa namsikiza mchungaji mmoja anaitwa Pastor Jerry Eze. Samani kama jambo litakuumiza naomba unisamehe. Sina nia ya kukuumiza. Yule jamaa ni mchungaji mkubwa sana, amefanikiwa sana. Baba yake alifariki. Mama yake alifariki. Siku moja mama yake akawa anaumwa. Akamwambia, mwanangu, natamani ungekuwa na nguvu za Mungu za kutosha ukaniombea nikapona ugonjwa. Akamwambia, mama, mbona naomba? Mbona naomba mama? Akasema, najua naomba, lakini maombi yako hayana nguvu za kutosha kuondoa ugonjwa. Jamaa akapata inspiration ya kuomba zaidi. Sasa hivi kwenye huduma yake viwete wanatembea, vipofu wanaona, miujiza na makansa ambazo zimeshindikana zinapona. Lakini mama yake alifariki. Inamuumiza kila siku kwamba sasa hivi anafanya kazi ya kuwajengea mayatima, wajane nyumba, lakini mama yake hakumfanyia haya mambo. So kama wazazi wako wako hai, please waone basi kwamba kukuzaa wewe haikuwa hasara. Watendee jambo ambalo hawakuwahi kulipata. Na unajua sisi wengi hapo wazazi wetu nguvu zimeshaisha. Hawezi kupambana kama sisi tena. Hawezi kuhangaika kama sisi tena. Wanachoweza kufanya tu angalau wasife. Wewe please, una Mungu. Mwambie Mungu, nipe mawazo leo. Give me ideas. Fungua akili zangu, nipe kitu cha kufanya ambacho kitabadilisha maisha yangu na wazazi wangu na watu ambao nitegemea. Kama wazazi wako walifariki, lakini angalau na watu ambao wamekushika mkono kufika hapo ulipofika. Kila mmoja aombe sasa. Mwambie Mungu akusaidie. Message. Neva rose keria nikapayasa fasete. Debara koria nikapakaya masapa tafita. Nese teketeria nikapayasa fasoto. Najua unapambana sana, lakini mapambano hayaleti chakula mezani. Mafanikio ndio yanaleta chakula mezani. Maredo sikeria mikapayasa fasatada. Najua utafanikiwa siku moja, lakini mimi nakuombea ufanikiwe mapema. Nebori kapasha safrata patere. Riba kasata mandreseteria nikapayasa fasoto bita. Roberia nikapakaya mashatara beria nikapayasa fasoto. Debo rokoto nikapakwasi kara brata masefe sepida. Bwana Yesu, tujalie mawazo jioni leo. Open our eyes, open our minds, oh God. Zeva tikara mareba mo siperia nikapayasa fasoto. Mungu akupe mawazo ambayo yatakutoa. Wazazi wako wasife kwa ugonjwa ambao unatibika hospitali. Jate kepe ni baros. Revasa kataria nikapa kwasifeta. Nikapa rosho soteria diata. Makapara babasi katabera. Najua hauna uwezo sasa hivi wa kwako mwenyewe, lakini una bahati wewe una Mungu mwenye uwezo. Anasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Una Mungu mane kosetebe.
Tumia nafasi hiyo ambayo unayo ya kuwa na uhusiano na Mungu. You know God, nikapori babo. Wewe unajuana na mtu mwenye uwezo, wewe unajuana na mtu mwenye nguvu, wewe unajuana na mtu mwenye mamlaka yote, wewe unajuana na mtu mwenye nguvu zote. Ongea naye, ongea naye, ongea naye, ongea naye. Mwambie Mungu nifunulie, hata ikibidi kwa ndoto, hata ikibidi kwa ndoto. Open my eyes, keminamo. Neba rasha safatiri. Neba rakatoria mikaya masefe sebita. Debra nika pakwasi kara mandava safira. Naka prata neke pekara masoto. Nezeketeria nikaya masapatovira. Rebato sokotoria nikapakwaza shakata. Referia nikapayasa fatara. Mvua ya mawazo ikadondoke sasa. Mvua ya mawazo ikadondoke sasa. The rain of ideas in the name of Jesus. Naona mvua ya mawazo inadondoka. Naona mawazo, ideas, mawazo ya kibiashara. Mawazo yanafunguka, mawazo yanashuka, mawazo yanaingia ndani ya watu. Metika paraka pashata. Nevarosokotopira bruate. Kemaraka payasa fata. Bwana tubatize jioni leo. Bwana kubatize jioni leo. Bwana kubatize jioni leo. Hauwezi kununua meli na jua, lakini iko wazo hapo hapo ulipo. Iko chupa ya mafuta hapo hapo ulipo. Mwambie Bwana nipe neema, nipe neema ya kuona chupa yangu ya mafuta, nipe neema ya kuona chupa yangu ya mafuta. Yule nabii alikufa ameacha madeni wakati alikuwa na chupa ya mafuta ndani ambayo mwenzie akaitumia hiyo hiyo kutatua matatizo ya familia yake. Are pasekete dia mashata. Unawezekana na talanta moja umeifukia, unasema hii talanta itanisaidia nini? Kumbe ungeweza kuipeleka kwa watoza riba, kwa watoza riba, ili ije na faida, ije na faida. Zashekete petaro nikaprakapa yasafe deba rokotoria nikapakwasiata demarababasha sata kanari reva nesekeria nikapayasa fasoto Roberto Kotaya makabanas rebaba sekeria nikaya masopotofi. Yesu wewe tusaidie. Marabaya sataba refesekeria nikapayata. Wengine mna mawazo tayari, mwambie Mungu nipe neema ya kuyatendea kazi mawazo haya. Nipe neema Yesu. Nipe neema mfalme wa falme. Nipe neema Jehova Jire. Nipe neema Mungu mwaminifu. Nipe neema mfalme wa amani. Nipe neema Jehova Jire. Nipe neema kutendea kazi mawazo ambayo umenipa. Nipe namna ya kutendea kazi mawazo ambayo umenipa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ebarabasha sakata nepareke sekera mikara reva sokoto zike fetedia nebraka pasha sakata. Wengine mawazo mnayo, hamna mtaji. Mwambie Bwana niongoze kwa mtu anaweza kulipa mtaji. Niongoze nipate mtaji, niwezeshe nipate mtaji. Madeke petekeria rikapa ya safrata masoto nikapa rokoto peraniata. Leo rafiki yangu mmoja alikuwa ananishuhudia, anasema kijana wake mmoja, mtu amempigia simu, anasema nataka niwekeze kwenye biashara yako. Mwambie Bwana nipe watu ambao watawekeza kwenye wazo langu. Ninayo mawazo mazuri, ninayo mawazo mazuri, sina watu wa kuwekeza. Marabasha katadia reva sokoto dekepenia reva sakataya makarabashata rapaka tereketeria nikapayasa fasoto. Ni kweli Daudi alimuua Goliati, lakini kuna mtu mmoja alimwamini akampa nafasi ambayo hastahili. Daudi hakuwa miongoni mwa maskari wa jeshi la Israeli, lakini Sauli alimwamini akampa nafasi ya kutekeleza kila ambacho Mungu ameweka ndani yake. Na wewe unahitaji watu watakao kuamini, watu watakaowekeza fedha kwenye ndoto zako, watu ambao watawekeza fedha kwenye maono yako. Marabasha sakatada Reva soko terianika payata. Wako watu wengine hawajakuzidi uwezo wa kuimba, hawajakuzidi hata mafuta. Wao tu wana watu ambao wamewekeza kwenye vipawa vyao. Mwambie Mungu, wekeza, nikumbuke na mimi, nikumbuke na mimi, nikumbuke na mimi. Erikatekesete nebarasha safrataba rikapasokotobene nikaprata makaya basapata. Endelea kuomba, endelea kuomba na dakika mbili zaidi. Endelea kuomba, endelea kuomba. Akili unazo, uwezo unao, lakini hujapata watu ambao wanaweza kuwekeza katika maisha yako. Endelea kuomba. Meja tabarabadavi repakosotokenia. Wengine mtachukuliwa na watu, watawafanya kwa watoto wao wa hiari, watawekeza kwenye maisha yenu na ghafla maisha yenu yatainuka. Mazike tebina marobe revasa katara mashasa tarea repetwanika pakwasi kara mandoro rovasha kata daya mikera rebaso kotoria nikapayaza fasete. Unaweza kuwa na kipawa ukawa na shinda gerezani. Unaweza kuwa na neema lakini ukawa naimbia mahali ambapo hapawezi kuinuka, hapawezi kuinua wewe. Omba Bwana, nipe watu, nipe watu, nipe watu, nipe watu, nipe watu. Omba wewe usiache, omba usiache. Kababo kababo raka pashata nikaparevesekeria nikeperosi keteria mikapayasa fasoto ne baraka pakatada nikaprata nekepesete revara mikaprata makaya masopotovira reba nasakara nikapayata. Mungu ana watu wengi, Mungu ana watu wengi, Mungu ana watu wengi, Mungu ana watu wengi. Asiande seteria katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba nakushukuru, Baba nakutukuza. Amen. Hebu mshangilie Yesu mahali ulipo. Yeah. Amen. Naomba ukae. Nataka tumtolee Bwana sadaka sasa. Kesho tunamaliza. Kesho nitafundisha kidogo sana. Tutakuwa na muda wa kutosha wa kuomba. Kesho tunahitimisha. Nataka tuhitimishe kwa kishindo. Naomba uje siku ya kesho usikose. Na Mwenyezi Mungu akujalie neema usikose. Bwana Yesu, asante kwa neema na fadhili zako. Asante kwa jioni ya baraka, jioni ya neema ambayo umetukirimia kibali na fursa ya kuwepo nyumbani mwako, ya kuwepo mbele zako. Tunapoenda kutolea sasa, pokea sadaka zetu na ukazitakabali kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Utubariki Bwana, wabariki watoto wako, wajaze sawa sawa na vile Mungu umekusudia. Neema yako isipungue juu yao, fadhili zako zisipungue juu ya maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Matangazo machache. Karibu tumtolee Bwana, njoo tu kutoka huko uliko. Kesho tuna ibada ya tatu. Ibada ya kwanza inaanza saa 12:30. Ibada ya pili inaanza saa 2. Ibada ya tatu ni kongamano la CODIA inaanza saa 10. Nyie ambao mnatufuatilia kupitia mtandao yetu ya kijamii, unaweza kuja kwenye hizo ibada, lakini pia tutakuwa live pia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Na wewe ambaye unatufuatilia, ziko namba hapo kwenye screen yako, unaweza kutuma sadaka yako na tutaipokea kwa shukrani mbele za Bwana. Mungu awabariki sana. Karibu Yada Voices mtongoze, na baada hapo Pastor Jeremiah. Pastor Jeremiah yuko wapi? Okay, ametoka. Okay. Utakuja kuhitimisha ibada kwa maombi. Asanteni sana kwa kuja. Mungu awabariki.